Tunaendelea na riwaya yetu inayoitwa Simu namba 29 iliyoandikwa na mtunzi Abiasi Mzigua. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano na Simulizi Club, tukipatikana kupitia nambari za simu 0743 21 75 23. Mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoitwa Simu namba 29. Taswira ya mwanzo ilikuja kama ndoto baada ya kuyafungua macho yake. Mwanga ulimmulika, lakini huu haukuwa kama ule uliomulika mara ya mwisho kuwa katika fahamu zake. Alichokuwa akikikumbuka vizuri kwa wakati huo ni kwamba alipitiwa na usingizi ndani ya chumba chenye kiza baada ya kukaa kwa muda mrefu. Yeye alihisi ni usingizi, lakini ukweli ni kwamba ni fahamu ndizo zilizomponyoka. Bado macho yake yalikuwa katika jitihada kubwa za kutaka kuona kile kilichokuwa mbele yake. Mara aone magari yakipita mbele yake kwa kasi sana ya kupishana, mara yasimame, mara yaende taratibu. Sehemu ndogo ya utambuzi iliyokuwa imebaki katika seli hai za ngozi yake ilimletea ufahamu kuwa hewa haikuchagua mahala pa kupuliza katika mwili wake. Ni kama vile eneo kubwa la mwili wake lilikuwa wazi, lakini hakujua ni kwa uwazi wa kiasi gani. Mara aliona watu wawili kwa mbali. Alikuwa anaona tu, uwezo wa kusikia hakuelewa ni wapi ulipopotelea. Wale watu ni kama walikuwa wakija kule aliko yeye. Mara mmoja akasimama, akarudi alikotoka. Muda huo mmoja aliyesalia akawa ameshamfikia. Yule mtu ni kama alikuwa anamwongelesha jambo, ikawa ni vile vile tu, hakuweza kusikia. Akili yake ilikuwa katika tabu wakati huo, ilibaki kati iamini macho yake kuwa kinachoonekana ni kweli, au ikubaliane na masikio kuwa kinachoonekana si cha kweli na ndiyo maana hakisikiki. Katikati ya huo mchuano mkali wa macho na masikio, fahamu hazikutaka hata ushahidi, zikajiondokea. Jamaa akazimia tena. Kuja kuzinduka, yupo hospitali, pingu mkononi. Katika upande mwingine kulikuwa kuna kikao kizito, kikao cha kukubaliana na kutokukubaliana. Kila mmoja alikuwa sahihi na mwenzake ndiye mwenye kosa. Kulikuwa chumba kikubwa tu chenye mafeni ambayo hayakuwashwa kwa kuwa kiyoyozi kilikuwa katika ubora wa hali ya juu katika majukumu yake. Pamoja na hilo, bado watu hao walikuwa wanatiririka vijasho katika mapaji yao ya uso. Wale ambao walijaliwa kuukosa weusi wa ngozi walibadilika na kuwa wekundu. Hayakuwa mazungumzo zaidi ya zogo. Chanzo cha zogo hilo kilikuwa ni kifo, na kilichokuwa kikijadiliwa pia kilikuwa hicho kifo tu, ni kifo. Swali likawa moja katika kila mjumbe wa kikao hicho ambacho kilikuwa na sababu zote za kuitwa kisimamo. Viti vilikuwemo, ila hakuna ambaye alikubali kuketi. Waliulizana, kwa nini yuko hai? Kiliitwa kwa dharura, na kila mmoja ambaye alitakiwa kufika alifika kwa wakati. Hivyo kilitakiwa kiishe ndani ya muda mfupi kabisa ili watu wakaendelee na majukumu yao. Kikao kile hakikuisha kwa utaratibu, bado watu waliendelea kulaumiana, wala jibu la kwa nini yuko hai halikupatikana. Waliamua kwa pamoja walifute swali hilo, na hakuna namna nyingine ya kufuta swali juu ya uwepo wa uhai kwa mtu isipokuwa kupoteza uhai huo. Ikaamriwa auawe haraka sana huyo mtu afe, na wale ambao walitumwa kazi hiyo mapema na wakashindwa kuifanya ipasavyo, nao ilihitajika wauawe. Kikao hicho kiliishia hapo. Sanga alikuwa amechoka na harakati za jiji la Dar es Salaam. Ilishatimu siku ya tatu hiyo, lakini jitihada zake zote za kumtafuta Koplo Kaisal zilikuwa zimekwama. Aliwatafuta watu ambao aliamini wangeweza kumwelekeza lolote kuhusu Koplo Kaisal, lakini bado ilishindikana. Wote hawakutaka kulisikia hata jina la mnyama huyo likitajwa. Ndiyo, mnyama. Binadamu gani mwenye kuweza kumuua binadamu mwenzie, tena mkewe, halafu kisa wivu tu wa kimapenzi? Si ni unyama huo? Koplo Kaisal likawa jina lisilotamkwa na yeyote yule kwa mazuri. Hayo yalimpelekea Sanga anyanyue mikono juu, na vile hana muda wa kushughulisha ubongo wake kutafakari, aliona tu ajiepushe na kikombe hicho kilichokosa mkono na ndani kumewekwa kinywaji chenye moto mkali. Alikuwa amefika ilipo stendi kuu ya mabasi, akakata tiketi. Tiketi ilikuwa ikionyesha safari inaanza saa 1 ijayo. Alipaswa asubiri dakika 60 zote ndani ya basi hilo kabla ya safari kurudi Sumbawanga haijaanza. Ilikuwa ni asubuhi sana. Tumbo lake halikupata chochote. Kila alipoitazama saa yake, tumbo hilo likampa matumaini ya kuwa kwa urefu wa muda huo ingewezekana kabisa yeye akashiba na kurudi ndani ya wakati. Alijiafiki akatoka. Alitoka ndani ya basi hilo ili akatafute vitafunwa kukisalimu kinywa chake kwa siku hiyo. Kwa bahati mbaya, vitafunwa kwa hilo eneo havikuwepo. Ilikuwa alfajiri sana, kijua tu hakikuwa kimechomoza. Lakini hakubakizwa mtupu, alipewa maelekezo. Aliambiwa ng'ambo ya barabara yupo mwanamke ambaye kudamka ni kitu cha kawaida kwake. Kwa nyakati hizo huwa tayari amekwisha kuianza kazi yake. Sanga akayapokea. Njaa haina bouncer bwana. Mguu mosi mguu pili kuvifuata vitafunwa ng'ambo ya ile barabara. Akiwa katikati ya barabara, hakujua ni gari, hakujua ni pikipiki, hakujua ni bajaji, lakini kilikuwa ni kitu kizito kilichomtupa huko. Akazima bila kujua hata alidondokaje. Kuja kushtuka yuko hospitali. Nyoka huzaa nyoka tu, hawezi kuzaa samaki. Lakini hakuna aliyewahi kutabiri uzazi wa shari. Lakini hakuna aliyewahi kutabiri uzazi wa shari inapotokea. Huwezi kuzaa heri, watu wakapigwa na butwaa ya kutoamini. Kama ambavyo Sanga alishtuka na asiamini anachokiona katika kuzungusha macho yake huku na kule, huko hospitalini alipokuwa amekimbizwa. Alishangaa mno kumwona Koplo Kaisal kitanda cha pili ndani ya hospitali hiyo. Koplo Kaisal alikuwa mahututi sana, huku pingu zikiwa mikononi mwake. Yeye wala hakumuona Sanga. Ile ajali ya alfajiri, Sanga ni kama mshtuko tu wa mwili ndio uliomfanya azimie. Wakati huo alikuwa sawa, ukiacha michubuko midogo midogo iliyokuwa mikononi mwake. Baada ya kumuona Kaisal, kuna jambo lilipita kwa kasi sana kichwani mwake kiasi cha kuyapuuza maumivu yake yaliyokuwa kwenye mwili. Akajiinua katika kitanda alichokuwa amelazwa. Alitaka kufanya kitu kimoja katika usahihi wa hali ya juu na ndani ya muda mfupi, mithili ya nyuki anapotua juu ya ngozi ya binadamu. Alikiri kutenda makosa mengi zaidi ya maishani mwake, lakini alijiwekea nadhiri moyoni kukosea kulifanya jambo hilo, ikibidi iwe ni dhambi pekee ya kumpeleka motoni. Aliinuka akadai anahitaji kuzungumza na muuguzi, akaomba apelekwe chooni kujisaidia. Aliulizwa ikiwa angeweza kutembea mwenyewe. Hata kama angekuwa hawezi, angesema anaweza tu. Aliinuka mwenyewe. Yule muuguzi alichofanya ni kama kumsindikiza tu. Wakati Sanga anaelekea huko msalani, macho yake hayakuwa kwenye utulivu, na muda huo kuna jambo alikuwa akilitafuta. Halafu tena halikuwa ni jambo, kama kitu alikuwa anakitafuta. Kuna kitu alikuwa anakitafuta, ndiyo ni kitu. Baada ya muda akakiona. Kilikuwa ni chumba cha daktari. Sanga bwana, yeye na udaktari wapi na wapi? Alivyokiona chumba hicho akatabasamu. Akatabasamu mpaka lile pengo lake kubwa likaonekana. Na hapo tayari alikuwa ameshaufikia mlango wa msalani. Sanga akaingia ndani. Muuguzi akabaki nje kumsubiri. Sanga wala hakuwa na haja, alizuga tu kwenda chooni. Alikuwa na mpango wake kichwani. Ni ndani ya muda mfupi muuguzi akasikia kishindo kikali sana katika choo ambacho alimsindikiza mgonjwa. Na hata alipojaribu kumuita mtu aliyekuwa ndani ya choo hicho ili aitikie kujua walau kama yu salama, hakupata jibu. Muuguzi ilibidi ajiongeze, akalazimisha kuingia chooni. Hakujua kuwa alikuwa ni sehemu ndogo ya mpango, na kuingia kwake chooni humo ilikuwa ni sehemu kubwa ya ukamilifu wa mpango huo. Nje ya hospitali lilikuwa limefika gari moja aina ya Forester la rangi nyeusi. Ndani ya gari hiyo walikuwemo watu watatu ambao walifika kufanya kazi moja tu, na kwa kufuata maagizo ya aliyekuwa amewatuma, ilibidi mmoja kati yao atoe simu amwarifu hatua yao ya kwanza katika kazi hiyo waliokuwa wamepatiwa. Boss, Tumefika katika hospitali tuliyoambiwa kuwa yupo amelazwa. Bila shaka ni wodi namba 5. Jibu likatolewa. Hakikisheni ni Koplo Kaisali. Simu ikakatwa. Wale wanaume watatu walitoka wote katika gari hiyo na kuelekea mlango mkuu wa hospitali hiyo, lengo likiwa ni kwenda kumaliza uhai wa Koplo Kaisali Ali. Waliagizwa wakamuue Koplo Kaisali. Muda ambao hatua zao zilitumia kumaliza umbali ili kukifikia kitanda alichokuwa amelazwa Koplo Kaisali, ndio muda ambao Sanga aliumaliza mpango wake katika ukamilifu aliokuwa akiufikiria kipindi anauandaa. Walipofika wale wauaji walikuta kitanda ni cheupe, hata pingu pia hazikuwepo. Sehemu ya 8 hiyo, msikilizaji, tunaweka nukta. Tukutane katika sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Simu namba 29, mtunzi akiwa ni Abiasi Mzigua. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tunazidi kuunguruma ndani ya Simulizi Club. Tukutane sehemu